Yes, mwanamichezo, inaweza kuwa ni siku ambayo mashabiki wa Simba wameishi kwa pressure na tension kubwa sana kuanzia majira ya mchana hivi, ikiwa jana wametambulisha miongoni mwa wachezaji ambao pengine alikuwa anaimbwa kwa takriban wiki moja mbili mpaka tatu, lakini leo ni kama wakaendelea kutengeneza tension nyingine na kuwashtua wana Simba na wadau mbalimbali wa soka kwenye ile posti ambayo wameiposti na kutoa list ya wachezaji kadhaa ambao walishawahi kuitumikia Simba kwa mafanikio makubwa sana na kuwauliza swali, wana Simba, ni mchezaji gani ambaye aliwahi kuitumikia Simba na ungetamani kumwona akirejea tena Msimbazi? Sasa miongoni mwa picha ambazo zilipostiwa ama ziliwekwa kwenye ile posti zilionekana kuishtua, pengine kuibua maswali kadhaa kwenye wale ambao walikuwa wanaamini kama sio kutamani mchezaji gani ambaye anaweza kuwa na nafasi nzuri kabisa ya kurejea kwenye klabu ya Simba. Kulikuwa na picha ya Emmanuel Arnold Okwi, lakini pia kulikuwa na picha ya Gerson Fraga, kiungo huyu wa kazi, lakini pia kulikuwa na picha ya Tadeo Lwanga, bila kumsahau Francis Kahata, lakini pia kulikuwa na picha ya CG Pascal Wawa pamoja na Zana Coulibaly. Pia kulikuwa na picha ya Shiza Ramadhan Kichuya, kulikuwa na picha ya Meddie Kagere, lakini pia kulikuwa na picha ya James Kotei, kulikuwa na picha ya Juuko Munishdi, bila kumsahau Deo Kanda. Hizi ni picha 10 ambazo Simba waliziposti ni kama masaa 4 ambayo yamepita, kwa maana ya jioni ya leo, pengine kuwauliza wana Simba ni mchezaji gani ambaye pengine wangetamani arejee tena kwenye jezi nyekundu na nyeupe, lakini baadaye wakaposti kwamba I'm back, kwamba amerudi na hatatangazwa majira ya saa 3 za usiku. Hatimaye Simba wameweka wazi lile swali ambalo pengine waliwauliza wana Simba ni mchezaji gani ambaye wangetamani arudi. Simba wamemrejesha David Kameta Duchu baada ya kutolewa kwa mkopo Biashara United, lakini pia akaenda kumaliza mkopo wake kunako club ya Mtibwa Sugar. Hatimaye amerejea tena kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya kuongeza mkataba wa miaka 3 kuendelea kuitumikia Simba baada ya mkataba wake wa awali kabisa kumalizika kwa kuitumikia Simba msimu mmoja, lakini misimu miwili akimaliza kwenye vilabu tofauti tofauti kwa mkopo. Hatimaye leo amerejea tena na kandarasi hiyo ya miaka 3, pengine kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba kwenye maboresho ambayo kama Simba walikuwa wanatamani kuyafanya ama wanatamani kuyafanya kwenye dirisha hili la usajili kuelekea mwanzo wa msimu ambako wametuaminisha kwamba wanahitaji kwenda kuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye aina ya kikosi ambacho wanahitaji kukitengeneza chini ya kocha Robertinho. So bila shaka ni David Kameta Duchu ambaye anakwenda kuwa mbadala wa Shomari Kapombe, kwa maana pale ambako Kapombe anakwenda kupata nafasi ya kuto kucheza ama kocha kuhitaji rotation kupata test tofauti ya kile ambacho mara nyingi zaidi Shomari Kapombe anakionyesha. Kumbukwe hiyo imefuatiwa baada ya Kapombe pamoja na Zimbwe Junior kuongeza ama kuextend mkataba wao kuendelea kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba leo mapema kabisa. So inawezekana ikawa ni sajili ambayo Simba wanaifanya ama nyongeza ambayo Simba wanaifanya kwenda kuleta kitu tofauti zaidi ya kile ambacho Simba walikuwa nacho kwa takriban misimu miwili, kuwa na mchezaji mmoja tu pengine kwenye eneo la fullback wa kulia ambako Shomari Kapombe alikuwa anaonekana kupata nafasi kubwa sana, lakini pia Israel Patrick Mwenda ni miongoni mwa wachezaji ambao pia walikuwa wanampa backup Kapombe kwenye baadhi ya mechi ambazo alikuwa anakosekana kwenye eneo la upande wa kulia. Je, urejeo wa David Kameta Duchu unakwenda kuleta mazingira gani kwa Israel Patrick Mwenda ambaye naye pia ni kama alionekana kujipata kwa baadhi ya mechi ambazo Kapombe alikuwa anakosekana, ama hatima yake itakuwaje kwa nyakati kama hizi ambazo Simba mpaka hivi sasa ni kama wana idadi ya wachezaji watatu kwenye eneo moja, kwa maana la fullback wa kulia, kwa maana Shomari Kapombe ambaye ndio senior kaongeza mkataba bado yupo sana hadi 2025, lakini pia Israel Patrick Mwenda kwenye eneo hilo hilo, bila kumsahau David Kameta Duchu ambaye naye amerejea kuivaa namba yake ile ile ambayo pengine kwenye msimu wa kwanza kabisa wakati anasajiliwa hakuonekana kuwa na nyakati nzuri kabisa na kukosa nafasi kutokana na ubora ambao Shomari Kapombe alikuwa anauonesha, lakini pia akaja Israel Patrick Mwenda naye akaonekana kuwa na ubora mkubwa sana kwenye lile eneo kwa mechi chache ambazo alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Sasa baada ya ile posti Simba kuiweka, ni kama watu wakawa na assumption nyingi nyingi, pengine miongoni mwa majina ambayo walikuwa wanayataja basi ni jina la Luis Miquissone, japokuwa hakuwa sehemu ya zile picha ambazo Simba walizipost na kuwauliza wana Simba kwamba mchezaji gani ungetamani arejee tena kwenye klabu ya Simba. Lakini picha ya Louis Miquissone kwa bahati mbaya haikuonekana kwenye zile posti, na pengine baada ya ile posti watu wakawa wanatengeneza mawazo yao kichwani na kuamini pengine zinaweza zikawa ni nyakati ambazo Louis Miquissone anaweza kurejea kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa hiki ambacho leo Simba wamekifanya kikaenda tofauti na ambacho mashabiki, wadau mbalimbali wa soka walikuwa wanatengeneza fikra hizo. Je, baada ya Simba kumrejesha David Kameta Duchu, kipi ambacho kinaweza kusalia ama ni aina gani ya wachezaji ambao pengine wanaweza kurejea Simba ama wanaweza kuongezwa wakitokea kwenye vilabu tofauti tofauti, ama thanks gani ambayo pengine inaweza kufuata? Kumbuka ni kimya kirefu kimetokea hivi sasa baada ya Simba kutoa thanks ya mwisho, lakini kinachosalia hivi sasa ni baadhi ya wachezaji pengine kuondoka kwa mkopo na kukaribishwa ambao wanakuja kutengeneza maingizo mapya zaidi. Joshua Onyango yeye ameanza safari ya kwanza kabisa kwa wachezaji ambao Simba wanawatoa kwa mkopo akiwa amebakisha mkataba wa mwaka mmoja na kwenda kumaliza akiwa na Singida Fountain Gate, the Big Stars kwa mwaka mmoja ambao umesalia. Wachezaji gani ambao pengine wanaweza kufuata kwenda kwa mkopo? Je, Abibu Kiombo, Nasoro Kapama, Peter Banda ama Pape Ousmane Sakho? Nafikiri ni nyakati ambazo tension na pressure kwa wana Simba inaweza kuwa kubwa sana kwa baadhi ya wachezaji ambao wao wangetamani kuona wakisalia kwenye klabu yao ya Simba, ama kuona ni eneo gani ambalo Simba wanapaswa kuboresha zaidi, na kama kuna eneo ambalo linazungumzwa zaidi basi ni eneo la katikati, kwa maana eneo la kiungo ambako kwa sasa kuna Sadio Kanouté, bila kumsahau Mzamiru Yassin miongoni mwa watu ambao nao walikuwa bora, lakini pia haikuhitaji nguvu kubwa sana kujiaminisha kwamba hili ni eneo ambalo Simba wanahitaji kulipa nyongeza kubwa sana. Anatajwa Fabrice Ngoma, lakini pia na baadhi ya wachezaji ambao pengine wanaweza kuleta kitu tofauti zaidi kwenye eneo ambalo Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin tumejiaminisha kwamba wanahitaji nguvu, wanahitaji nyongeza ili kutengeneza umakini kama sio serious mkubwa sana, hususan kwenye hii michuano mikubwa sana ambayo Simba pengine ndio target yao kubwa sana kuona wanakwenda kufika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.